Shepu zenu isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya ume zenu. Kwa hiyo ukitaka kujijua wewe kiongozi ndani ya nyumba ni pale utakapopata mke anajihifadhi. Yaani unajua kabisa mwili wa mkeo ni mali yako, hujaolea wenzako. Ila ukijiona wewe umeoa alafu mke anavaa nguo za kubana. Sasa hivi na michezo wanawake wanatuvalia wengine madera au mabaibui wanafanya nini hapa? Ili mali tuwaoneshe ana nini? Au wengine wanakusanya kama anavuka nini? Anavuka maji, mradi aoneshe ana nini? Wewe mwanamume gani wewe, mke anajianika? Unawaanikia wezi vibaka wakusaidie. Kwa hiyo hapa sasa, hapa ndio nakuja katika falsafa ya uongozi. Mkononi na wanaume wangapi jamani? Wawili. Wanaume wangapi? Hebu naomba wasikilize vizuri. Ndugu yangu Muislamu popote ulipo, sikiliza siri ya kumkunja samaki angali, ili tupate wanawake hao waliokuwa wameimarika kwenye utii, kwenye wema na kwenye stara. Wanaume wawili hao wanatosha kukamilisha somo letu hili. Haya, mwanamume wa kwanza kaanza kuisoma dini, kaisoma dini hususan kwenye ndoa, kayajua vizuri maagizo ya Mungu na Mtume Muhammad katika ndoa. Kasoma darasa kwamba mwanamume ndio anatakiwa awe kiongozi wa nini? Wa familia. Na kasoma anatakiwa yeye aiokoe nafsi yake, asimamie maadili ya dini ndani ya ngazi ya nini? Ya familia. Ushindi kwako mwanamume unayeoa ndoa ya Kiislamu, hakikisha Uislamu uwepo ndani, na hata ikibidi kugombana na kutatua migogoro, Uislamu uheshimike. Huyu bwana yeye amesoma ndoa akaijua. Alichofanya sasa, kabeba sifa. Tumesema kiongozi anatakiwa awe na tabia nzuri na awe na uchamungu wa hali ya, yani utangulie wewe kumwogopa Allah. Ukimwogopa Allah hutafanya iana ndani, hutadharau sheria za dini. Ili mke naye akubali uongozi, aanze kuona yale unomsimamia yaonekane kwa nani? Kwako. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun, bila shaka nyie mna kigezo kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alisomeka kwa maneno na vitendo. Kiongozi kuwa mfano wa maneno na vitendo. Ukimwamrisha mke kuswali, wewe uwe namba ngapi? Namba moja. Ukimwamrisha mke ukweli, wewe uwe mkweli. Ukimwamrisha mke uadilifu, wewe uwe mwadilifu. Hebu mke asome kwako. Kiongozi mzuri ni yule anayefanya ili watu wanaoongoza wafanye nini? Waone kwake. Mwanamume wa kwanza baada ya kuyafahamu maagizo ya Uislamu kwenye ndoa, akaanza kubeba sifa za uchamungu moja, akabeba tabia nzuri mbili. Baada ya kubeba sifa, uchamungu na tabia, hatua ya pili elimu. Bwana Mtume Muhammad baada ya kubeba sifa, hatua ya pili amepitishwa kwenye elimu. Iqraa, soma. Uwezi ukaanza kuongoza umma wakati elimu una. Kwa Mtume cha pili akaenda kusoma, akasomeshwa. Amesomeshwa namna ya kwenda kuongoza umma. Tena amepewa kabisa na njia. Akaambiwa bunyal islamu ala, Uislamu nguzo ngapi? Kwa hiyo akacholewa ramani, anza na shahada, maliza na hija. Kasoma. Huwezi kuwa kiongozi kwa kurupuka hali ya kuwa miundombinu ama silabasi una. Muhammad kapewa silabasi. Mme nawe ndani ya nyumba unatakiwa uwe na nini? Na silabasi. Wanaume wengi, nasikitika kuwatangazia wanaume wenzangu, wengi wanaume hatuna silabasi ya kumuongoza nani? Mwanamke. Haya, huyu bwana cha kwanza kabeba sifa moja, mbili kabeba elimu, lakini tatu kasimama kama mtawala, kajua namna ya kuyaanza vizuri maisha ya nini? Ya ndoa, yaani namna ya kuianza safari. Namba nne kasimamia majukumu. Sikiliza vizuri, mambo manne mwanamume jipange. Moja, ubebe sifa, tabia na uchamungu. Mbili, uwe na elimu ya nini? Ya uongozi. Uwe na elimu, maanake elimu hii kufahamisha haki za mke. Uelewe namna ya kumlea mke, ujue kama kiongozi, kwa sababu wewe ndio mwalimu. Mwanamume ndio mwalimu wa nani? Jamaa, mwanafunzi ukimpokea, si unatakiwa umwanzishie masomo? Utamwanzisha mbele au inabidi umwanzishie mwanzo? Elimu sasa hiyo. Lakini cha tatu unatakiwa yani ujue hatua. Elimu ushapata, sasa ujue hatua za usimamizi.
Steps. How to monitor, how to control your house. Steps towards controlling your house. Lazima ujue hatua sasa za kiuongozi. Lakini nne, simama sasa usimamie nini? Majukumu. Wekeza. Mwanamume wa kwanza huyu hapa. Baada ya kubeba mambo manne, tabia anayo, uchamungu anao, elimu anayo, hatua za usimamizi anazijua zile hatua stages, lakini pia akasimamia majukumu. Huyu ameenda kuoa. Alipooa ameletewa mke, kile kijiji alichoenda kuolea msikiti hamna. Yule bwana alichokifanya, kapokea mke 6:30. Bahati mbaya yule mke walikuwa wamempamba minywele ya bandia, wenyewe walidhani ndo wamemtengeneza. Kamwambia 6:30, haya naomba utoe minywele hiyo. Kitaalamu mke akija kwenye ndoa ile siku ya kwanza anafika, anakuwa kiwango chake cha utiifu kwa mume ni asilimia mia ngapi? 100. Yaani ile siku ya kwanza unaletewa biharusi. Wenzangu tulooa, ile siku ya kwanza unampokea biharusi, anakuwa mtiifu kwa 100%, anakusikiliza wewe. Yaani kama ni ubao umefutwa huko mweupe, chake unazo wewe, andika. Kama utaandika yeye, kama inaalisha unaharibu wewe. Kama ni karatasi nyeupe, peni umepewa nani? Wewe. Sasa andika mwandiko mzuri mbaya. Mwanamke siku ya kwanza anaolewa, yani yeye anabakia kuwa kama skrini, remote anakukabidhi nani? Wewe. Ni juu yako ni kumprogram. Wewe ndio teacher, program TV, program unataka kompyuta, wewe si unazicommand? Si unakuwa na program mbalimbali, nitumie hii nifanye hivi. Mprogramu yeye ameshakuwa skrini, wewe ndio ushapewa remote. Jamani, skrini inamgomea remote. Dereva anayeendesha gari lazima achukue manual, ile instruction schedule ya kuoperate, lazima ajue kiwango cha oil level gauge ya oil, si ndivyo jamani? Na kabla hata kusukuma kuondosha gari asubuhi, kabla ya kuliwasha lazima kuna vitu uangalie. Na ukishaliwasha uweze ukachomeka gea ukimbie. Ni lazima usubiri kwanza oil ifanye nini jamani? Ipande kwenye engine, si ndio hiyo kanuni? Kiongozi, dereva, gari linamgomea dereva, TV inamgomea remote. Mprogramu mke kesha fika kwako 100%, remote unayo, bonyeza, anza pa kuwasha, chap, umewasha, power on. Lete programu, we programu wewe ndio teacher, anakusikiliza. Kwa hiyo yule mwanamke akamsikiliza mwanamume, katoa minywele. Kitaalamu mke akija kwenye ndoa ile siku ya kwanza anaingia, yani anakusikiliza wewe 100%. Toa minywele jamaa, atatoa atoi? Atatoa atoi? Lazima atoe. Katoa. Katoa. Anasubiri, haya, tawadha, katawadha, tuswali, wakaswali. Yani kuanzia siku ya kwanza ile saa 7 inaingia, yani pale pale swala 5 inaanza. Mke anasoma kwamba serikali ya mwanamume huyu ni ya swala ngapi? Pale pale mziki unaanza pale pale. Yani hakuna kupoteza gepu, pale pale. Kwa kuwa kiongozi unakuta ushakuwa makini. Jamani, mmenielewa vizuri? Kwa hiyo mwanamke pepe tayari, dhuhuri, la asiri, isha. Ilikuwa kila wakicheza mechi ikifika half time, yani kila wakikutana kwa tendo la ndoa, wanapo break, wanapopumzika, ni kwa, wanazungumza qala Allahu Taala, qala Rasulullah. Kiongozi anamtangaza Mwenyezi Mungu na nani? Na Mtume. Anatumia nafasi ya siku 7 anaianzisha safari ya ndoa kwa kumuhusia mke kwamba tumeoana ndoa ya Kiislamu ili tupendane, mapenzi yasije yaka expire, tukawa used. Tunatakiwa tuutunze Uislamu, tutatunza kuheshimiana, kila mmoja atamjali nani mwenzie. Haya, katika saba hii mke wangu nakueleza, pepo ya mwanamke iko chini ya unyayo wa nani? Wa mwanamume. Mimi ndio bosi wako. Yaani kuanzia sasa mimi niko juu kuliko baba, kuliko mama, na siku ya kiyama dini yako atakayeulizwa ni nani? Ni mimi. Haya, mke wangu, kwa nini ndoa nyingi zinayumba? Ndoa nyingi zinayumba ni kwa sababu watu wanaboresha mtandao Wa urafiki na watu wasiokuwa na dini, wanashindwa kulea imani zao. Matokeo wapambe wanakuwa na nguvu kuliko wenye mali. Kwa hiyo hivi vitu vya kuviogopa, lakini tukimcha Mungu kisawasawa, wewe ukatimiza majukumu yako na mimi nikatimiza, hakuna haja ya kugombana. Naomba ifahamike hivyo, mimi ndio bosi wako. Sawa sawa, inakwenda. Alfajiri unasoma Qur'ani, soma Qur'ani, mwanamke anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Jamaa anasema huyu hamna kitu. Iyyaka na'budu atakuja kusema iyyaka na Selemani, kampiga pintulia, anaanza kumnyoosha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ananyoshwa. Kiongozi anasimama kwenye nini jamani? Kwenye nafasi yake. Sikiza vizuri, yani sikiza vizuri, na wewe umeoa, sikiza, ulipita hivi au magumashi? Yani sikiza vizuri. Kuna watu wamefanikiwa, samaki mkunje angali mbichi. Yule mwanamke ndani ya saba wamesoma Qur'ani, wameswali swala zote, simu zao hazina mziki. Mwanamume hana mziki simu yake, na mwanamke hana mziki. Na mume akamwambia miziki ni katika vinanda sauti za nani? Za sheitani. Wakaomiti safi, wanamaliza saba, swala ngapi jamani? Hivi mwanamke hapa kesha soma hajasoma? Kesha uona mwelekeo mwanamume hajauona? Wametoka kule kijijini wamerudi town. Kurudi town, ile nafika town, mwanamume makini, mwanamume kiongozi. Sikilizeni wanaume wenzangu duniani popote mlipo, huyu ndio mwanamume anayetangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alichokifanya mwanamume alipofika naye mjini, mwanamke hakumpa gepu aizoee mitandao ovyo, bali akamshepu, akamuunganisha na kifurushi bomba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadaa wal ashi. Unganisheni nafsi zenu, unganeni, tengenezeni urafiki na watu ambao wanamtaja Allah asubuhi na nini na jioni. Sehemu nyingine Allah anasema innama waliyukumullah wa rasulahu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah. Mkitaka rafiki aliyokuwa bora katika maisha yenu, rafiki ama msimamizi wa kwanza wa maisha yenu ni nani? Ni Allah. Wa pili ni nani? Ni Mtume. Watatu waumini wenzenu. Jengeni mtandao wa kimaisha na waumini wenzenu. Jengeni mtandao kwa Allah, jengeni mtandao kwa Mtume, jengeni mtandao na waumini ili mpate kulea imani. Kwa hiyo mwanamume huyo anamuunganisha mkewe, kawaita madada wawili wanasoma darasa la dini, liko vizuri, limesimama. Anaambia jamani, huyu mke wangu nawaombeni, hebu mshikeni mkono hatua kwa hatua, sitaki amzoee mwanamke yeyote kinyume na nyie wawili. Kama mtamuongezea azoee wengine, basi ni wanawake wenye sampuli yenu nyinyi, kiwango cha nini? Cha imani. Kinyume na hapo sitaki. Sawa sawa. Haya mke wangu, saba imeshaisha, mimi nakwenda zangu shughulini. Hawa kina mama hawa ndio waambatane nao. Sitaki umzoee mwanamke yeyote, sitaki ushoga na mwanamke yeyote kinyume na hawa. Kama utaongeza labda wakuunganisha wao, wakuonesha watu wa kuungana nao. Nimemaliza. Kawakabidhi wale kina mama wamlelee mke wake. Yule mwanamke akaenda wapi jamani? Darasani. Ndani ya mwaka mmoja yule mwanamke ana juzuu ngapi? Mbili za Qur'an. Tena anasoma ile warattilil Qur'ana tartila. Anasoma Qur'ani tamu mwanangu. Akisoma unapenda. Qaf wal Qur'anil Majid. Endelea fresh. Domo linatapika maneno ya Allah. Yule mwanamke alipokwenda darasani, katika miongoni mwa masomo akaanza kufundishwa hadithi za Bwana Mtume. Kakutana na hadithi ya kwanza hii hapa. Inasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samati shahraha wa hafidhati farjaha wa ata'ati zawjaha qila laha udkhulil janna min ayi babi shi'it. Pindi mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi wanaume? Mambo manne. Mwanamke yeyote mwenye kuimarika katika maeneo mangapi? Mwanamke huyo ana guarantee kuwa mwanamke wa peponi. Huyu hata akiolewa ndio itakaa vizuri, hata kama hajaolewa hata ichafua jamii, kwa sababu ameimarika maeneo mangapi? Manne.
Haya, mwanamke huyo kama akiwa ndani ya ndoa ndio ana mambo manne yakitimia. Kama hayupo ndani ya ndoa maana yake ataishia matatu. Maana utii wa mume, kwa sababu si hana mume. Akafundishwa hadithi ikasomwa. Sasa mwalimu akawa anapita na hadithi. Maana yake huyu mwanamume anatumia mwanzo wa ndoa, anaanza kumjenga mke, anamuimarisha. Hamuwezi kuwatawala wanawake kama dini hawana. Kwa hiyo hatua ya kwanza, mvishe mke dini, mpe mke malezi ya kidini. Mke huyu anasomeshwa hadithi inasema hivi, pindi mwanamke atakapohifadhi swala, Mtume kaanza na swala. Kwa nini? Swala inamsaidia anaye swali kutumia muda. Jambo unaposwali alfajiri, adhuhuri, laasiri, manake muda wako umeuseti kwa ajili ya nani? Ya Allah. Unajitambulisha wewe ni mtumishi wa nani? Alfajiri kabla ya kazi zako inabidi uswali ngapi? Adhuhuri, alasiri, manake ndani ya kutwa katika rakaa 17 unachaji imani. Katika kila rakaa lazima usome suratul lazima useme hivi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu Mola wetu ndio tunakuabudu na wewe tu tunakutaka msaada. Maana hivi, wewe tu nitatumia muda wangu unavyotaka. Ni wewe tu nitamtii mume wangu kwa kipimo unacho nitaka. Ni wewe tu nitachuma uchumi na kutumia kwa namna unavyo. Ahadi hii ili imarike, inatakiwa tujikumbushe kutwa mara ngapi? Mara tano. Mwanamke anapata nafasi ya kuchaji betri. Ili mawasiliano na Allah yawezekane, inatakiwa Muislamu uchaji betri asubuhi. Rakaa ngapi? 2. Mchana chaji ya asubuhi inaenda kuisha adhuhuri, imekata moto. Inatakiwa betri ubandike tena, uchaji tena. Ile chaji inakwenda mpaka la asili. Lakini kila rakaa iyyaka na'budu, mwisho unamalizia ihdina siratal, unamuomba Allah niongoze katika njia iliyonyooka. Watu wanaishi njia nyingi za maisha lakini zimepinda. Njia iliyonyooka ni la ilaha illa Allah. Mwanamke anaomba hidayah kwa Allah kutwa mara ngapi jamani? Katika rakaa 10 na ngapi? Huyu mnasemaje, anaimarika imariki? Huu utii wa yeye kuheshimu, utii huu ni muhimu imarike kwenye moyo wa mwanamke, kwa sababu ndio ataweza kukutii wewe. Aanze kwanza kumtii asiyemuona, ndio atamalizia kukutii wewe anaye. Huyu mwanamume anatumia mwanzo wa ndoa, anamjenga mke, amtii nani jamani? Ili mrejesho wa utii wa Allah urejee kwa nani? Kwake yeye. Haya, Mungu huyu unayesimama kuswali, unayemtii, ndio huyu anakuamrisha umtii nani? Mume wako. Jamani, jambo jepesi sio jepesi? Swala inamsaidia mwanamke kujenga uaminifu. Unaposwali udhu ukitenguka, unaendelea kuswali, unaacha. Uaminifu unatakiwa mtaji sana kwa mwanamke. Ili mwanamke aweze kutawalika, anatakiwa awe mwaminifu kwenye ndoa. Ni uaminifu utamsaidia mwanamke, ikiwa anaogopa kuihujumu swala yake, ataogopa pia kumhujumu nani? Mume wake. Huyu akifua suruali yako, kanzu yako, akikuta 10,000, kama kwenye swala yake sio mwizi, na hela yako hawezi kuiba. Lazima ataweka mezani ile hela. Anajua Allah ananiona. Imarisheni mioyo ya wanawake kwenye uaminifu wa swali swala tano. Kinachowatesa wanawake kwenye majumba sio uaminifu. Wanawake wengi wezi. Akifua suruali yako akikuta 10,000 analamba, anapiga. Mnasemaje, wanapiga hawapigi? Weka test leo, weka 10,000 afu jifanye kama umesahau. Kama utaipata ila msije mkanilaumu. Kidogo bwana mmoja kasahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Anampiga mke wangu, nimesahau 50,000 kwenye kanzu. Nimesahau hela. Yaani nimeiona mimi Muislamu. Shilingi ngapi? 50,000. Hamna, iko 30, umejichanganya. Yaani kidogo ndio mcha Mungu kapiga ngapi? 20. Yaani kidogo ana nafuu mcha Mungu. Lakini kavuta mwanangu 20. Kinachowateseni wanawake wengi kwa kuwa mmepuuza kuswali nyie kina mama, we dada yangu wewe. Mume unasumbuana na kutaka usali unagoma. Kinachowabomoeni nyie hamna uaminifu, kwa sababu mmekosa kwanza uaminifu kwa nani? Kwa Mola wenu. Na ndio maana hamuogopi kuiba. Mwanamke si ajabu ndani akikwambia mimi naumwa, sijui natakiwa nikapiga ultrasound. Ya jamani tumbo sijitakuwaje, kumbe muongo. Anajifanya ultrasound, unampa hela, akaenda kule, nimeambiwa foleni imezidi, nimepewa dawa za shilingi 15,000, kwa hiyo hamna tatizo. Kumbe anataka hela kwenda kwenye kikoba, muongo, anapiga hata huruma hana. Moyo ulioimarika kwenye swala Hauwezi ukabomoka kwenye uadilifu katika maisha ya ndoa. Jamani, mnanielewa vizuri? Mwanamume mwenzetu anasimamia nyumba, nyumba inakwenda safi, mwanamke kaimarika. Akaambiwa tena darasani, baada ya kuimarika kwenye swala, mwanamke ili uimarike, ili uwe mwanamke wa peponi, waswamati shahraha, ufunge mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Ndani ya Ramadhani kwanza kuna utiifu moja, mbili kuna huruma. Kinachowatesa wanawake wengi hawatawaliki majumbani, nyumba sio rafiki kwa familia zetu wanaume, ndugu wa wanaume hawana chao, wazazi wa wanaume hawana chao kwenye ndoa, ni kwa sababu wanawake wengi roho zao mbaya. Baba, naomba tuulizane, mnasemaje majumba mengi ndugu wa mke na ndugu wa mume wanaotawala nyumba nani? Labda ngoja nibadilishe swali. Ukipigwa simu mama mkwe yako ana shida 20,000, na ukipigwa simu mamako mzazi ana shida 20,000, wapi utakopa upeleke hela ujenge heshima? Mabwana, sinaulizeni wanaume, wakati pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Kule kwenye pepo hakuna ishu, unajilesi huku kusikokuwa bichwa kubwa kawa boga, ndani mbegu ngapi? Huyu bwana akampeleka mwanamke, anafundishwa mwanamke ufunge Ramadhani ili uwe na huruma. Huruma hiyo itakusaidia, huruma hiyo itakusaidia ukae vizuri na ndugu wa nani? Wa mume, ukae vizuri na wazazi wa nani? Wa mume. Imarisha moyo wako. Lakini kwenye Ramadhani, mbali ya huruma, kuna kitu uaminifu. Ramadhani jamani, mchana unakula uli daku, muda wa daku ukipitiliza unakula uli. Kwa nini uli? Unatengenezwa uwe mwaminifu katika kutekeleza kuyachunga maagizo ya Mwenyezi Mungu na maamrisho na makatazo bila kusimamiwa na nani? Muhimili huo wa uaminifu unatakiwa uimarike sana kwenye moyo wa nani? Wa mwanamke. Ndio huyo hataweza kuziniwa huyo. Uwezo ukamruhusu akasalimie kwao, alafu anampigia simu jamaa yake wa zamani, nakuja. Kumbe umeoa mtu ana jamaa zake. Maana kuna watu umeoa wanawake kwenu wanaanzia Lamu, nyinyi mnakuanzishia alifu, wenzenu wako Lamu. Si mmenielewa? Sasa nataka ajikumbushe akapashe kipolo. Anataka enda akajikumbushe alifu kwa mwalimu wake wa alifu. Si mnamjua mwalimu wa alifu? Aloanzisha njia, si mmenielewa? Waga wamsahau. Labda alimwanzisha njia kwa hasira hasira. Lakini kama alimpulizia amsahau huyo. Si mnanielewa? Mwanamke aliyefunga Ramadhani akatengeneza moyo wa uaminifu, kaacha kula chakula mchana, kaacha kula baada ya daku, kaacha kukutana na mume mchana Ramadhani. Moyo huu unatakiwa uimarike sana kwa wanawake. Ndio hawa hawataweza kuuza kitanda cha nani jamani? Cha mme. Leo tuna tatizo, nyumba nyingi watoto wanaozaliwa baba zao sio hao. Unakuta anazaliwa mtoto sura kama bakuli, vipi kafana babu yake? Kumbe mnatuchomekea. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa afunge Ramadhani ili uaminifu ufanyike.